Ni katika mkutano wa kimataifa wa kutokomeza ukeketaji ulioandaliwa na Kamisheni ya Umoja wa Afrika uliofanyika nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Akifungua mkutano huo, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema kuwa mila potofu ndani ya jamii za Afrika zimekuwa zikichochea vitendo hivyo vya ukeketaji.
Sababu inayotufanya tuendelee kuwa na ukiukwaji wa haki za binadamu na ukatili dhidi ya wanawake na wasichana ni kutokana na mila zenye madhara kwa wanawake na watoto wa kike. Dhana iliyojengeka ya kuwakeketa wanawake na watoto wa kike kwa sababu za kimila ni unyanyasaji wa kijinsia ambao hauwezi kukubalika kamwe. Tukumbuke, vijana ndiyo chachu ya mabadiliko tunayotaka kuyaona, kwani ndio wanaoweza kuleta mabadiliko ya kudumu kuhusu imani na mila zenye madhara zilizopitwa na wakati ambazo zinachochea vitendo hivyo vyenye madhara.
Na baadhi ya wanaharakati waliohudhuria mkutano huo wa kimataifa wanaona ipo haja ya elimu zaidi kuendelea kutolewa ili kutokomeza vitendo hivyo vya ukeketaji.
Ukiangalia miaka kama 10 ama miaka 5 ambazo zimepita, si rahisi kupata mwanamke ambaye amepitia ukeketaji, haswa wale wa communities, za pastoralist communities, wafugaji wakijitoa kuongelea hili swala. As much as FGM iko juu Kenya, the efforts are there na zimeweza kuadresiwa. Na bado rais, our former president, Honorable Uhuru Kenyatta alitoa presidential directives na akaweza kusema by 2022 FGM ikuwe imeisha, but we are in an year later, we are still talking about FGM. So I think with the efforts, swala la ukeketaji si swala ambalo tu overnight inaweza kuisha.
Wanawake waliokeketwa kwenye kujifungua wanapata shida, kwani kwa mfano wanapoteza damu nyingi. Alafu pili, wanakosa kujiamini pale wanapokuwa wameshagundulika kwamba amefanyiwa hicho kitendo. Pili, wanaathirika, kuna wanaita afya ya akili. Hiyo inaweza ikawapelekea pia kupata afya ya akili.
Na mkutano huu umebeba kauli mbiu isemayo mabadiliko katika kizazi. Kutoka Dar es Salaam, Aneti Nyoni, Tumaini Habari.